Ya viongozi wa chama, viongozi wa serikali, lakini na viongozi wetu wa dini, kwa sababu tunaamini kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaambiwa serikali yetu haina dini, lakini viongozi wake wana dini. Na kwa nini ikazungumzwa hivyo? Ziko nchi zingine serikali zao zinaongozwa kwa imani ya dini, lakini sisi Tanzania serikali yetu inaheshimu dini zote. Ndiyo maana kwenye katiba tunaambiwa kila mtu ana uhuru wa kuabudu anachokiabudu, ele mradi asivunje sheria. Ndiyo maana tukasema hivyo, maana tukisema CCM ina dini tungeanza kuulizwa ina dini ipi? Kwa sababu hapa leo sisi tumeiacha nchi yetu kuwa huru, kila mtu anaabudu namna ambavyo anaweza kuabudu, ele mradi asivunje sheria za nini, za nchi. Lakini serikali ingejitabanaisha kwamba ina dini, tungeanza kujiuliza hivi serikali ni ya dini gani? Kwa hiyo waliposema hivyo ni kutengeneza uhuru wa madhehebu yote, uhuru wa Watanzania wote kuabudu kile kila mtu anachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa bahati mbaya mimi ni Mkristo, si ndio jamani? Lakini mwenyekiti wangu ni Muislamu. Kwa hiyo hapa tu kwenye ofisi ya CCM wilaya hapa tu tayari kuna Wakristo, kuna na Waislamu, lakini tunafanya kazi kwa pamoja, kwa upendo, kwa amani na kushirikiana, na hatuna mtu, tunaenda kote. Misikitini tunakwenda, kanisani tunakwenda, kwa sababu kote anaabudiwa Mungu huyu. Na uzuri hakuna dini inasema kuna miungu wawili, wote tunasema Mungu anaabudiwa ni huyu, kwa maana ya kwamba inawezekana huyu Mungu ndio huyu huyu wa Waislamu na Wakristo. Yaani ni kila mtu anamuita mwingine, mwingine atamuita Yakobo, mwingine atamuita la kwake, mwingine atamuita Abrahamu, mwingine atamuita nani, yaani hivyo tu, lakini mtu ni huyu, ni mmoja. Na kwa bahati nzuri mimi kidogo Mungu amenijalia, nimepita pita huku, nimekuwa mchokozi chokozi kwenye vitu vyote. Sasa kwenye hivi vitu vyote nikagundua jambo moja. Hata Mwalimu Nyerere walipokuwa wanaanzisha hichi Chama cha Mapinduzi walikinasibisha na misingi ya Mwenyezi Mungu kwa 100%. Na nitawasaidia kidogo. Kwa nini? Ukikitizama Chama cha Mapinduzi ndiyo chama chenye imani. Tuna imani ya Kiislamu, tuna imani ya Kikristo, lakini tuna imani ya Chama cha Mapinduzi. Imani ya Chama cha Mapinduzi inatusema sisi binadamu wote ni sawa. Hiyo ni imani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni chama ambacho hakina ubaguzi. Lakini nikaenda mbali zaidi, ukisoma kwa vitabu vyote Qur'ani na Biblia, rangi ya njano na rangi ya kijani ni rangi ambazo tuseme ni rangi za kule mbinguni. Ndiyo maana kwa Waislamu bendera ya Mtume Muhammad rangi zake kuu ni kijani na njano. Nyekundu hii ni mbwembwe tu, tumekuja kuweka mbwembwe, na imekuja sana baada ya watu hawa wa Mridi. Ndio utakuta bendera ya kijani lakini imenakishiwa maandishi ya Qur'ani yale kwa rangi nyekundu. Lakini ukiangalia kule nyuma kabisa, bendera ya Mtume Muhammad ilikuwa ni ya kijani lakini yenye maandishi ya rangi ya njano. Ukienda kanisani, hakuna kanisa lilioko huku duniani, liwe Tanzania au Ulaya, kwenye madhabahu hukose kitambaa cha kijani na njano.
Hakuna. Kafanyeni utafiti kama mimi. Kwa hiyo nikaja nikagundua hizi rangi ni rangi ambazo ni za kule mbinguni. Ndio maana zipo kwenye makanisa haya.